Inaitwa My Wife Adeta na hii ni episode ya pili. Sasa Eliud ni kama vile amechanganyikiwa na huyu mwanamke. Ameacha kazi, ameanza kumtafuta mtaani. Katika kuuliza watu wakamwambia alipita hii njia. Sasa anasema kama ni hivi wana wa Israeli walikomaa sana kupita jangwani. Akafika huku sasa, shughuli ikawa ni nzito, ni hawezi kupiga hiyo kasia. Msikilize. Unafikiri basi hata maji ya kumwangamiza yako ni vile tu ndoa imemchanganya. Maji ni mafupi kiasi kwamba hata kuku hawezi kuzama. Sasa taarifa alizonazo Eliudi ni kwamba viko viatu vyekundu vya Ade vilionekana viko kwenye hili ziwa. Ikabidi afike hapa na kubolti mtumbwi, hawezi kuendesha. Sasa ona kazi. Alafu mwamba ni mbishi, anasema atajifunza leo na atamtafuta leo Ade. Halo, hivi vitu visikie tu kwa watu. Yaani jamaa anasema mtumbwi ni mfano wa nyumba. Mwanzoni kwenye nyumba walikuwa wawili, yeye na Ade, lakini sasa yuko peke yake, hivyo hahitaji mtu yeyote aingie kwenye huu msala. Ni kwamba alisema yuko tayari kulipa gharama zozote kwa ajili ya kujifunza mtumbwi pamoja na kulizunguka ziwa zima, ziwa Victoria, kwa ajili ya kutafuta hivyo viatu vya binti Adeta. Anasema ni either Adeta alipita hapa akatupa viatu au alikufa. Anaongeza kusema kwenye mtumbwi pameandikwa mwamini Mungu, kitu ambacho kinanipa imani ya kwamba lolote inaweza kutokea. Sasa wavuvi walikuwa wakimkatisha tamani kwamba aliwakata jicho moja, hilo jicho linaitwa laaniwa mtumainiaye mwanadamu. Halo jamani, akati tamaa, anaambia mimi hapa kwenye kifua changu nimefunga kamera. Hii kamera kwamba nimetoka nayo Korea. Kamera inaweza kumulika chochote na kugundua kitu chochote kinachomuhusu Adeta. Kokote uliko nakuja. Yaani masaa yote yuko hapo hapo tu. Basi sasa masaa yalienda mno na baadaye alizurura sana. Yaani piga mahesabu, mtu amejifunza kupiga hiyo kasia leo na amelizunguka ziwa leo na hajapata viatu wala hajampata Adeta. Jamaa alichoka mno. Anasema jamani, nimejifunza kitu. Ni kwamba ukiingia kwenye mahusiano ambayo Mungu hajapanga yatakupeleka kwenye uelekeo usiotaka kama namna hii.